Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Jane Jerry James Ntate, atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye ananipa uwezo wa kusimama hapa leo kuongea. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ndio kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuja na sera ya kupunguza ada kwa wanafunzi wetu wa Form 5 na Form 6. Lakini na kwa kuangalia maslahi ya watumishi wa Tanzania. Niipongeze Wizara ya Fedha. Mmekuja na bajeti ambayo ni bajeti nzuri, bajeti inayogusa wananchi, bajeti ambayo imeangalia kila kona na bajeti ambayo inaenda kuleta maendeleo. Pamoja na kuja na bajeti nzuri, nitakuwa na ushauri katika bajeti hii. Mheshimiwa Spika, nianze na ushauri waliokuja nao wa kupunguza mishahara ya watumishi wale wanaokuwa wamepewa vyeo vya madaraka, kwamba madaraka yanapotoka mshahara wake uondolewe. Hili kwa kweli halitaleta tija. Hili linaenda kuleta mgogoro kati ya watumishi na serikali yao. Mnaenda kumletea mgogoro Mama Ndalichako na vyama vya wafanyakazi. Mheshimiwa Spika, ukiangalia sheria ya utumishi namba 8 kifungu cha 3 inaongelea mishahara ya mtumishi na haki zake za kimshahara. Ndio maana Mheshimiwa Spika, tukihamisha mtumishi kutoka taasisi, tunajua taasisi zina mishahara mikubwa, tukimleta serikalini huwa hatupunguzi mshahara wake, anaendelea na mshahara wake binafsi. Lakini kwa hawa wateule tunasema tuwapunguze mishahara. Mimi hapa ni washauri kitu cha kufanya. Mheshimiwa Spika, kaumri kangu haka ni awamu ya kwanza sijafanya nayo kazi, lakini serikali zilizobaki zote nimefanya nazo kazi. Zamani uteuzi wa madedi, uteuzi wa madasi, uteuzi wa marasi, uteuzi wote walikuwa wanaenda kwa watumishi ambao wameshakomaa ndani ya serikali. Mtumishi alikuwa akifika cheo cha muundo cha mwisho principal serikalini, mnaanza kumtania kwamba wewe subiri mwenye mamlaka akuone, kwa sababu haendi kwenda popote, na huyu ameiva kabisa. Lakini tuangalie sasa hivi tunawatumia, hatuwatumii. Kwa unakuta mtu anaweza akateuliwa kuwa dedi au dasi, amemaliza chuo kikuu tu, hajapata uzoefu ndani ya serikali. Huyu akienda lazima mambo hayatakwenda vizuri. Na huyu akirudi sasa, ndo hao wakurugenzi Mheshimiwa Waziri umetaja kwamba tunao 300 wamekuja kwa muundo huo. Zamani hao wateule hawa walikuwa wanachujwa na management ya utumishi wa umma, ndo kazi yake kuchuja hao wateule, na walikuwa wakienda wanafanya kazi kweli kweli. Lakini hawa tunaopeleka sasa hivi wote wamekuwa wateule wa Mheshimiwa Rais. Unakuta DC anamwambia Dedi mimi ni mteule wa rais, Dedi naye anamwambia mimi ni mteule wa rais. Kazi zinaanza kushindwa kwenda hapa. Sasa ili waweke vizuri, lazima mmoja atapigwa chini. Sasa huyu anayepigwa chini anaongeza idadi hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri amekuja nayo. Sasa leo tunasema tuanze kuwashusha mishahara. Kushusha mshahara mtumishi, inatakiwa uunde tume, umfungulie mashtaka, tume ije na majibu kusema anatakiwa kati ya adhabu tatu apate mojawapo. Moja huwa ni kushushwa cheo ambao mmeshampa sasa, mmempiga chini. Pili ni kupunguzwa mshahara, tatu ni kufukuzwa kazi. Sasa hii adhabu tunaenda kuwapa ya kupunguza mishahara, kamati gani, tume gani tumeunda ikakwambia huyu anafaa kupunguzwa mshahara? Mimi hapo Mheshimiwa Spika, naomba serikali iliangalie kwa mapana. Lakini twende, mmesema watumishi viongozi wakopeshwe magari, nakubaliana nalo kabisa, lakini tunaweza tukaenda kupoteza viongozi. Awamu ya tatu ilijaribu wakakopeshwa magari, lakini tulipata ajali nyingi sana za viongozi. Anatoka ofisini amechoka, anajiendesha kurudi nyumbani, anagonga. Saa zingine anawaza Mkuu wake wa kazi kashampa mikakati ya ajabu, ataifanyaje? Mwisho wanagonga magari. Tuliwahi kumpoteza kamishna mmoja, alikuwa kamishna wa madini, kwa ajali ya kutoka usiku kazini. Tuliangalia nalo kwa mapana, lakini mmesema CAG mnamuongezea nguvu. Twende tuangalie hayo matumizi, tuwabane kwenye matumizi, tuwabane kwenye manunuzi, ndiko kunako haribu hela ya serikali nyingi. Lakini sio kusema kwamba tuwape magari, tuliwapa alafu baadaye tukaendelea kuwapa magari ya serikali. Hapo sioni kama tutaweza kwenda napo vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, ni shauri kwenye mapato, ukusanyaji wa mapato. Tumeangalia tu ukusanyaji wa mapato ya kodi, lakini tumejisahau kwenye maduhuli ya serikali, na haya ndo makubwa zaidi, na hapo ndo tunapopoteza mapato. Maafisa masuhuli wetu wamepewa mamlaka ya kusimamia matumizi, lakini kwenye mapato wanapasahau. Sasa sijui utasimamiaje matumizi kama utafuti hayo mapato ili uje kuyatumia. Mimi ni shauri serikali tu, mlipaji mkuu wa serikali aingie mikataba na maafisa masuhuli ya kukusanya maduhuli. Asipofikia kiwango cha kukusanya, basi matumizi msimpe, kwa sababu huyu akusanya anachotaka kuja kutumia. Na mianya inayoleta maduhuli haya yasikusanywe, Mheshimiwa Spika, ipo mingi. Twende kwenye pasi za kusafiria, pasipoti ambayo ni haki ya kila Mtanzania kuipata nchini humu. Angalia utaratibu wake wa kuitafuta. Unajaza mafomu, ukijaza, ukifika uhamiaji kwenye kaunta pale, unakutana na maofisa, Mheshimiwa Spika, wanakuambia hii fonti uliotumia, mjazo uliojaza sio wa kiuhamiaji, rudi ukaanze upya. Lakini wanakuelekeza nenda hapo nje. Ukienda Kurasini pale nje, stationery zipo kama uyoga, ofisi za wanasheria ziko kibao, unaenda kuanza upya. Sasa kuanza upya, kama huyu raia ana safari, anarudi nyumbani anaachana navyo, kwa sababu alishapanga 20,000 ya mwanasheria mara kwanza amelipa, imeharibika, kulipa tena hawezi na muda wake unapotea. Nilikuwa napiga hesabu kidogo tu ya kujumlisha na kutoa. Watanzania milioni 2 wakirudi nyumbani bila kuendelea na pasi hizo, 50 mara milioni 2 tunapoteza bilioni 100 hapo za maduhuli zinaondoka. Lakini sasa aliyepenyeza akapata hiyo passport, ikiisha akirudi anaanza utaratibu ule ule wa usumbufu. Lakini hii si ni elektroniki? Ukiweka kitambulisho changu cha NIDA, si unaona rekodi zangu zote? TRA wanawezaje? Mbona ukienda leseni imeisha, wakiweka ile leseni wanatoa na kuona rekodi zako, unalipa 70,000, wanakupa leseni yako mpya, unaondoka. Huku kwenye passport tunashindwaje kuweka ile NIDA, tukaona rekodi za huyo raia, tukampa pasi yake ya kusafiria. Kwa hiyo sasa pasi imebaki, sio sheria ya kikatiba kwamba tuna haki ya kumiliki pasi za kusafiria, imebaki unaitafuta wakati unataka kusafiri. Mheshimiwa Spika, hapa ukitupa safari ndio tutahangaika kutafuta pasi, kwa sababu unaona unahangaika bure. Hapo tunapoteza mapato. Lakini tuje kwenye NIDA. NIDA napo kuna mapato yanapotea kwa kuzungusha raia kupata vitambulisho vya NIDA. Na penyewe ukichukua tu watu milioni 2 waone usumbufu waache waende pembeni. Kwa 20,000 tunapoteza bilioni 40. Hapo ni kwenye NIDA napo pia.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Niongeze dakika 2 tu Mheshimiwa nimalizie.
Mbili utakuwa unampunguzia mwenzako mwenye muda wake. Sekunde 30, malizia sentensi.
Asante Mheshimiwa Spika. Lakini twende kwenye ni connect ya TANESCO mlioanzisha. Si rafiki kwa raia. Napeleka cheti cha NIDA na wanaweka namba, lakini ile fomu ina maswali Mheshimiwa Spika, inakuuliza mpaka babu wa bibi yako. Ile fomu, babu wa bibi yako nani, jina lako nani, shule ya msingi umesoma wapi? Wakiweka namba za NIDA si wanaona hivyo vitu? Mimi naomba mfanye hii mtandao isomane yote. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asanteni sana.
Asante sana.